Karibu sana Toji Mwaimwai kwenye ulimwengu wa kimichezo. Gegedu, msemaji ama mhamasishaji wa Simba Sports Club ambaye amejitangaza hivi juzi tu, yeye alitoka upande wa pili akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Nataka kupiga stori kadha wa kadha, niweze kuzungumza naye mawili matatu tu kuhusiana na klabu yake ya sasa hivi sasa Simba. Dr. Kumbuka, habari yako?
Na beka na beka na beka. Bali yangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaka.
Hasa nsi wake na kitu gani? Niko chama zuri, nipo klabu ambayo haina omaoma, klabu ambayo haina UTI, haina kipanda uso, haina vichomi vya hapa na pale. Kwa nini si wake? Wanachama, wana klabu wa Simba Sports Club wote ambao hawana hali ya ukunga, kujikuna kutoka unga. Kwa nini si wake sasa? Huku sio kama kule bwana, mchango wa itima. Mchango wa itima, bakuli linapita. Sasa shida gani? Ndio maana ukiangalia hata tofauti ya kule na huku utatuona. Hata wachezaji utawaona. Weka tafutie mchezaji wa kule mwenye kilo 40. Wote wako kama ambao C plus namna hiyo wananesa tu.
Tuachane na hayo Dr. Kumbuka, Simba imecheza hivi juzi bwana South Africa kule.
Nilikuwepo.
Ulikuwepo South, ulikuwepo Tanzania?
Nilikuwepo South. Mimi nimeingia jana.
Kumbuka? Ah.
Kitu ambacho ukijua labda nikufahamishe, mimi nimeingia jana. Nilikuwepo South mwanzo mwisho.
Sawa, tuizungumzie game. Simba ni klabu kubwa sana. Wewe umejiunga na Simba hivi karibuni.
Sio klabu kubwa, sema sana, ni klabu kubwa ambayo mabingwa wanaongoza.
Simba ni mabingwa wa nchi.
Sema hivyo. Mabingwa wanaongoza. Ukisema Simba klabu kubwa unakuwa itendei yake. Unajua ukubwa hata sufuria inaweza kawa kubwa, lakini sufuria hii kubwa kwa sababu inapika chakula kilo 20 30. Kwa sema Simba klabu kubwa kwa sababu ina wachezaji watu wakuu wazuri, unaona vizuri, tuna mule nani watu ambao wanajua nini maana soka. Naona wachezaji wetu sisi hawajazaliwa kwa msimu wa baridi, usema kwa mtu akifika muda anaogopa. Kwa hiyo Simba ina kila sababu kusema klabu kubwa. Izidishe.
Sawa. Na ukubwa huu, lakini kule South Africa matokeo hayakuwa mazuri. Magoli 4-0 amefungwa Simba. Anatakiwa aje huku tarehe 22 Jumamosi, anamkaribisha yule South Africa Kaizer Chiefs aje kucheza naye. Anatakiwa amfunge magoli 5 ili tu Simba aweze kupita nusu finali. Kumbuka ili linawezekana?
Dabo wewe. Dabo wewe, dabo wewe. Dabo wewe. Kwani kwenye maisha yako ulitegemea babako atakuzaa hapo ulipo? Wewe ukutamani babako awe hata tajiri hata mo. Ukutamani kwenye maisha yako. Ndio Mungu alikupangia wewe hapo wewe hapo. Mimi nakwambia hivi, tarehe 22 Jumamosi. Wale mabwana Waarabu wale mnaitaga mimi Waarabu mimi naitaga Waarabu wa Bagamoyo.
Wa kusini.
Waarabu wa Bagamoyo wa kusini unampa sana nini? Waarabu wa Bagamoyo wale. Unaona vizuri. Wakija huku 5 sio 5, mimi nakupa 8.
Bwana.
Save hii kauli 8.
Kumbuka unasema nane, unajiamini nini?
Nakwambia hivi 8. Sio najiamini nini? Kwa sababu najua kwamba kikosi changu na hata kitokea mistake ni kitu cha kawaida kwenye mchezo. Unaona vizuri? Sisi wa kwanza kufungwa bao 4 kwa ambacho wewe kwamba watu wengine wanakaa wanaongea ongea hivyo kwa dalali wa vyumba. Mmefungwa Barcelona bao 8 bwana. Na mpaka wewe hapo itakuwa sisi. Unaona vizuri? Kuwa mzalendo, kubali kile ambacho kipo. Yaani ile mechi imechezeka, ina dakika 90, dakika 90 zimechezeka, watu wamemaliza. Ushindi kushindwa ni mzalendo. Sisi sio wageni wa magoli, unaona vizuri eh? Sisi sio wageni wa kufungwa, unaona vizuri. Na sisi sio malibukeni wa kushinda. Tumeshazoea kushinda siku zote na tumezoea hizi ni changamoto kwenye mpira. Kwa hiyo nifanye mimi kwamba binafsi kwamba nikae niseme kwamba nimekuwa mnyonge mnyonge kama yule mtoto aliyosuswa huduma na babake kisa Simba akafungwa bao 4. Haiwezi kutokea kitu kama hicho. Sisi tunawaambia tarehe 22 waje hapa huku sasa. Mimi nahisi kabisa kuna watu wanashirikiana kwenye mazongo. Ila mpaka ninavyosema ninavyoongea kwenye benchi langu la ufundi niko vizuri.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Kumbuka tuongelee swala moja. Juzi kama si jana, bosi Mohamed Dewji ame tweet katika ukurasa wake wa Twitter, lakini pia hata kwenye Instagram ameandika kwamba nilitaka kujizawadia gari Ferrari ama Rolls Royce, lakini kutokana na mapenzi yangu kwa Simba nimeamua niahirishe pesa hii niwekeze kwa Simba, kwa sababu mapenzi ama furaha ya wana Simba ni muhimu kuliko furaha yake.
Ndio. Gari Ferrari ndio. Kuliko yeye gari yake au furaha yake.
Hili swala unalizungumziaje? Kumbuka
Kwanza mimi nimpongeze kwa sababu ni matajiri wachache sana ambao wanaona nafsi ya wenzao tofauti na kujijali nafsi yake. Ndio utakuja kujua kwamba kwa nini yule mshikaji Mungu anazidi kumpa. Wewe hapa hata 200 hujaweka Simba. Kuna watu hata 2000 hawajaweka Simba. Unaona vizuri? Wapo na uwezo huo pewa nao. Lakini wabaki na macho tu kama vile mashahidi wako mahakamani watoa ushahidi wa uongo. Kwa hiyo kitu kubwa sana kwa tajiri, na ndio maana akaitwa tajiri, yani kwamba mimi na wewe tofauti yetu, mimi na yule. Yaani kiti chake unapokaa yule ndugu yangu hata akisema kwamba hapa aachie kitu tofauti na wewe utavyojisikia. Unajua tajiri akisema kwamba ainuke tofauti na wewe unaweza kusema bwana maharage ukala. Kwa hiyo ni moja hapo ya vitu vya kuweza kufanya kitu. Mimi nimpongeze, kitu kizuri, na ameona kwamba mimi nilichonukuu kwamba ameona kuna sababu. Huenda labda hata matokeo yetu mazuri hayakuwa kule, labda kulikuwa na sababu. Unaona vizuri eh? Mimi naamini hicho moyoni mwangu. Kwa ile sababu huenda yeye kupitia ile anachotaka kujizawadia akaona ni bora aongeze nguvu kwa wachezaji na timu, kwa klabu ili iweze kufanya vizuri zaidi.
hakuna mchezaji wa Yanga mwenye kilo 40. Umesema hivi.
Katokea wapi?
Si ndio umesema?
Nitafutie ndio katokea wapi? Nitafutie mchezaji wa Yanga mwenye kilo 40 katokea wapi?
Wachezaji wote kwa ambao C plus ya kuchongea vile showcase. Katokea wapi mchezaji Yanga?
Bado wana moto wenyewe, wanasema kwamba ligi kuu wanaweza wakabeba msimu huu, wakachukua kombe.
Wakafanya nini? Sisi tuna amri pia, tukiona kwamba anateseka sana kama mtoto unaweza kumwachia nenda kwa baba akamsalimie. Kwa tunaweza kawachia pia, chukueni kwa basi kidogo angalau, maana mmekuwa watu kulia kila siku, mnalia we, mnalia. Unajua mna kitu kibaya, mtu unalia kama vile mwanamke aliyopata mimba ujauzito guest. Unaona, kwa sababu hajui kwamba ilitokea muda gani, hajui kama feni mdogo alikuwa anafanya kazi, umeme ulizima. Kwa ndio kilicho anachokifanya Yanga. Kwa hiyo mimi kwetu kitu cha kawaida sana.
Tuwashauri basi hawa Yanga. Tuwashauri, wanaongea wanasema kwamba wana uwezo wa kubeba kombe, hawatishiki na mikwara wanaotoa Simba Sports Club, hasa mikwara ambayo wanaitoa Dr. Kumbuka.
Hamna cha mikwara, tunasema ukweli. Unajua siri moja ya Yanga wameshazoea. Kila kitu wanachoona kwao wanakosewa. Kila kitu wanachosema kwao wanaonewa. Yanga ni watu ambao wanapenda kulalamika kama watu walionyimwa chakula shughulini. Ndio Yanga anachofanya. Kwa sababu unajua ifike wakati kwamba mkae chini mjitathmini kama nyinyi wenyewe. Mjifikirie kwamba wapi tunakosea. Nini ambacho labda wenzetu wametuzidi. Unaona vizuri? Mkiona wachezaji wenu vizuri, sasa mchezaji anakula bobo 1700. Mna akili kweli nyinyi?
Mchezaji wa Yanga.
Anakula bobo 1700. Mna akili kwa sababu mnalalamika mchezaji ashinde uwanjani au afanye vizuri. Kwa kuna muda kwa kukaa chini mjifanyie wenyewe research ya kutosha kwamba sisi tatizo ni nini, au kinachosababisha hiki ni nini. Mkishajifanyia hapo research ndio tutakuja kuongea sisi. Nakumbuka sisi wenyewe tunawataka pia mshinde, tunataka pia mchukue ubingwa. Ndio furaha ya ligi inavyotakiwa. Unaona vizuri eh? Leo umechukua Simba, kesho kachukua Yanga. Lakini kila siku mnalalamika nyie tu mama, kila siku hali mbaya, mjulikani msimu wa kiangazi, msimu wa masika, mjulikani kama msimu wa mpunga, msimu wa mahindi. Mpo nyie mnalia na shida tu.
Kumbuka tumalizie, najua una haraka, tumalizie, wewe mtu muhimu.
Naingia kwenye kipindi mtu muhimu sana.
Tumalizie ile swala la mwisho. Simba na Yanga mechi iliahirishwa. Wasema kuna mmoja pale alipata afadhali. Mara baada ya kuahirishwa tu kuna mtu alipata afadhali, alipata nafuu.
Si ulimuona, usiniulize, si ulimuona alivyoondoka uwanjani mapema?
Nakuuliza sasa, Kumbuka sina kuuliza wewe.
Na kuuliza, si ulimuona alivyoondoka nyumbani uwanjani mapema na gari yake kama ile Adventure zamani kwenda Msanga ile. Usiliona ile basi kama la Adventure la kwenda Msanga zamani.
Ndio.
Si uliona alivyoondoka uwanjani? Ulichoona sisi tumeingia uwanjani tukuingia?
Mmeingia.
Tulikuwa tayari kwa pambano, kwa tupo tayari kwa pambano.
Nyinyi mlikuwa tayari. Kwa hiyo hapa tafsiri ya hii
Tulikuwa tunasubiria nini? Tulikuwa tunasubiria nini? Na kuuliza wao choshindwa kusubiri nini? Sisi tumewasikiza nani?
serikali
Na haya sawa, na wao walikuwa wanakusikiza nani?
TFF
Sisi hatukufika.
mlifika.
Si shida ilikuwa wapi?
Sasa kutokana na mabadiliko ya ratiba, Yanga wamesema kwamba hawawezi kufuata mabadiliko ya ratiba, wanaondoka.
Hiyo yote ni nini? Hiyo yote ni nini? Kuonesha nini? Nidhamu ya nini? Uoga. Apeche alolo. Unaona vizuri kwamba walijua kwamba hapa leo hapa unaona vizuri wanapewa mimba guest hawa. Mimba kichakani. Mimba kichakani haina baba. Baba anaweza kawa kobra, anaweza kawa nyoka labda kobra au chatu. Unaona vizuri au kicheche. Na wangebaki siku ile wake zao wangerudi nyumbani wangewabutua sana kwa hasira. Ile siku walikuwa wanakufa hapa. Walikuwa wanakula andudu andada. Hiyo nakupa.
Dr. Kumbuka nikushukuru.
Shukrani sana.
Lakini mechi inarudiwa ujue, mechi inarudiwa.
Hii nakwambia hivi, Yanga hana uwezo kutufunga sisi wewe. Wewe Yanga kinyago chochote kwenye kitutishe sisi. Yaani usi kama mtoto nampaka tu nani poda yule, nampaka poda na mafuta yale ya Big Johnson nampaka yule. Atusumbue sisi Yanga. Ipo timu za kutusumbua sisi. Kwanza akawasumbua hawa ambao wanamsumbua sasa hivi ndio waje kusema na Yanga na Simba. Simba ni klabu nyingine my brother. Sawa?
Simba ni klabu nyingine.
Nyingine, yani sio inatakiwa ni sasa hivi sisi Simba kwa heshima tunakuwa tunafanya vizuri.
Kumbuka.
Unaona inabidi tuwekewe hata sanamu. Unaona sio? Hata itafuta roundabout yote iko kwamba hapa Simba au pale Kariakoo yuko sanamu la Simba. Unaona vizuri eh? Simba kwamba hao ni mabingwa. Unajua kuna kitu kimoja unaweza usishinde ila focus ya mpira unaocheza. Tunataka kujua focus ya mpira unaocheza. Mpira wako unachezaje? Unacheza mpira kama unapigisha makande, niache bwana.
Kumbuka Manara, Haji Manara ni msemaji wa Simba, si ndio? Lakini uwepo wako kweli kweli.
Mnanitoa jasho, mnaniswetisha unajua eh? Niko klabu nzuri, nitakuwa nikae vizuri, niongee vizuri, msije mkanika sehemu nyingine kama nimekaa kwenye maturubai ya F35.
Haji Manara ni msemaji wa Simba, lakini uwepo wako pia unatia hamasa na chachu kubwa sana. Kuna kipi unajifunza kutoka kwa Haji Manara?
Kikubwa cha kwanza kakaangu, alafu muda yupo kwenye game muda mrefu, lakini pia mimi nafurahi vile anapopambana akatishi tamaa kwa mashambulizi, kwa matusi ambao anatukanwa Haji Manara. Ingekuwa mtu mwingine amekesha kata tamaa. Unaona kuna muda unamchola. Jana nimeona kitu kimeniuma, amemchola kakaangu, amemvalisha gauni, lakini namwambia kwamba usijali. Mungu alifanya kwa kuwepo wewe, wale watoto wetu tu. Umesikia vizuri? Wale ni watoto wetu. Na ng'ombe siku zote kurudi zizini kula majani si ajabu. Hata huko huko kwenye zizi anakuja analala. Kwa hiyo sisi bado tutazidi kuwaumiza, tutazidi kuwakela. Tutawakela sana.
Asante bwana Dr.
Wamepooza kama tia mgonjwa, ndio sababu hiyo. Sisi kuu tumechangamka changamka, tumechangamka huku. Unaona vizuri?
Wai kwenye kipindi Dr.
Kwa kawaida ndio hivyo ninavyokuambia. Kwa hiyo bwana, tusubirie tarehe 22 wale Waarabu wa kusini wakija hapo watakuja kukipata kitu. 5 jumlisha 3 napata ngapi?
Nane.
8. Save hiyo.
Kwa heri bwana.
Tajiri mmoja kumbuka.